Had rumors. Watu wanasema you are dating Diamond Platnumz. Hey, people say that you are dating Diamond Platnumz.
Kweli?
Yeah, sure.
Nani? Who said that?
A lot of them.
Sio kweli.
Is that true?
Sio kweli.
Sio kweli? But you love him.
Hapana.
Unampenda.
Ah ah, rafiki yangu.
No. Ah, no, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Rafiki. Ah, it's possible.
Unampenda.
Ah.
Unampenda lakini.
Ndio.
Uko tayari kudate naye? Kifana akitaka kufanya mahusiano naye uko tayari?
Eh? Kufanya?
Akitaka uwe mpenzi wake, you ready? Diamond akitaka uwe rafiki yake, you ready? Uwe mpenzi wake, uko tayari?
Mimi mpenzi.
Uwe mpenzi, lover.
Eh? Nani?
Diamond Platnumz.
Hapana.
Ngoja, sema hapa, haumpendi kweli? Hauko tayari kuwa mpenzi wake?
He's not my boyfriend, lakini
Lakini once akikuapproach, you are willing to date him.
hapana. Hapana.
People say you are dating him. You are dating him.
Hapana. Hapana. Sio kweli.
Lakini amesha kukutext.
Ah ah.
Amesha flirt. Okay, flirt.
Kazi tu, rafiki tu.
Flirt.
Ndio, ndio, ndio.
I love you so much. I love you so much.
Asante.
Anaitwa Isabella. Huyu ni moja kati ya dansa ambaye ameongezeka kwenye timu ya Diamond Platnumz. Kama umekuwa ukifuatilia shows za karibuni za Diamond Platnumz, utakuwa umemwona Isabel akidance. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa na dance na Angel Nyigu kama dansa wake wa kike na madansa wengine, lakini sasa hivi kimekuwepo kipaumbele cha Isabel. Huyu ni mzungu ambaye amekuwa akitrend pia kwenye mitandao ya kijamii na kibao chake cha Mlete Mzungu. Sasa ukitizama hii video hapa ambayo anazungumza na DC Mwijaku akiwa kwenye tour yake ya kutambulisha wimbo wake ambao umekuwa ukifanya vizuri, moja kati ya wimbo ambao watu wengi wamekuwa wakiimba sana, Mlete Mzungu, Mlete Mzungu. So naye ameweza kutumia huo upepo. So kuwa karibu na Diamond Platnumz kumeweza kuzua maswali mengi sana, na watu wengi wakawa wanatamani kufahamu ikiwa huyu dansa mzungu atakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Na kama umemsikia hapo mwanzoni, DC Mwijaku amejaribu kumuuliza kama alishawahi kutongozwa na Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wanafahamu kwamba unajua ukiwa mrembo afu unafanya kitu fulani na unakutana na wanaume na vitu kama hivyo, kuna vitu ambavyo huwa vinatokea. So ni kama kuna skendo ambayo DC Mwijaku anaibua hapa azifu Diamond Platnumz alishawahi kumapproach au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Lakini huyu ni dansa kama nilivyokuambia, na ni dansa ambaye anafanya vizuri sana. Mimi nimefuatilia peji yake, lakini pia nimekuwa nikimuona jinsi ambavyo huwa ana dance kwenye video ambazo anakuwa amepewa nafasi hiyo na Diamond Platnumz. Na yeye hapo amezungumza kwamba mara nyingi huwa ni kazi tu ambazo zinamfanya akutane na Diamond Platnumz. Kwenye bio yake ukipitia yeye, kwa sababu ameshatoa nyimbo yake, ameandika tu Mlete Mzungu, iko sasa hivi iko tayari kwenye digital platform zote ambazo watu wengi wanatamani kwenda kuitizama na vitu kama hivyo. Lakini pia maswali mengi yamekuwa ni hayo, kama alishawahi kudate na Diamond Platnumz, lakini pia yeye amesema haitowezekana na haiwezi kutokea na hajawahi kutongozwa na Diamond Platnumz baada ya DC Mwijaku kuchokonoa. Si unafahamu bwana Mwijaku huwa anapenda sana kuanzisha vitu ambavyo huwa havipo. Kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha akiwa na Diamond Platnumz kama hii ambayo unaitizama hapa, ikimuonyesha akiwa karibu na Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ni show. Lakini pia kuna show ambayo Diamond Platnumz alifanya nje ya nchi, nayo pia alikuwa naye, show za Zanzibar aliweza kufanya naye performance. Kwa hiyo ni dansa ambaye amepata nafasi hii ya kuwa karibu na timu nzima ya Diamond Platnumz kwenye upande wa kucheza, na mpaka ukiona Diamond Platnumz kamwamini, basi ni dansa ambaye anajua vizuri na anajua kulitendea haki jukwaa na anafanya vizuri. Lakini pia ukimtizama tu yeye mwenyewe ni dansa mwenye bidii, yani ukiangalia jinsi ambavyo ana dance, jinsi ambavyo anafanya challenge zake kwenye TikTok na Instagram yake, unagundua kabisa ni dansa ambaye anapambana. So kwa hizo skendo ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba huenda labda anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, ameweza kuzikanusha hapo kupitia DC Mwijaku. Video ambayo nimekuwekea hapo, utakuwa umefahamu kile ambacho walikuwa labda wengine wanaibua ni taifa lingine. Ukishasema mzungu afu kaingia kwenye timu ya Watanzania, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanahusisha na vitu ambavyo havipo, lakini hapo ameweza kukanusha na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana mahusiano. Endelea kubaki na sisi hapo kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
I had the rumors. Watu wanasema you are dating Diamond Platnumz.
Mhm.
Hey, people say that you are dating Diamond Platnumz.
Kweli?
Yeah, sure.
Nani? Who said that?
A lot of them.
Sio kweli, sio kweli.
Is that true? Sio kweli? But you love him.
Hapana.
Unampenda.
Ah, ah, rafiki yangu.
No. Ah, no, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Rafiki. Ah, it's possible.
Unampenda.
Ah.
Unampenda lakini
Ndio.
uko tayari kudate naye? Kifana akitaka kufanya mahusiano naye uko tayari?
Eh? Kufanya?
Akitaka uwe mpenzi wake, you ready? Diamond akitaka wewe uwe rafiki yake, you ready? Uwe mpenzi wake, uko tayari?
Mimi mpenzi.
Uwe mpenzi, lover, Diamond Platnumz.
Ha? Nani? Hapana.
Haumtaki, ngoja.